Kitendawili tega tega ni kutegue, huyo kuku gani mweupe katagia wapi mwibani? Je, ni kitu gani? Ndicho nachoweza kusema kwa sasa katika ligi kuu ya taifa la Uingereza EPL. Na hii ni mara baada ya jana klabu ya Liverpool kufanikiwa kushinda kwa goli 2-1 dhidi ya timu ya Southampton. Magoli ya Takumi Minamino pamoja na Joel Matip yakamfanya Jurgen Klopp kuamsha tena matumaini ya kutaka kuchukua ubingwa mbele ya Pep Guardiola wa Manchester City, ambaye kwa sasa msimamo unaonesha kuwa Manchester City wana point 90 wakiwa katika nafasi ya kwanza, wakati Liverpool wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 89, nafasi ya tatu ikiwa ni Chelsea yenye pointi 70, Tottenham Hotspur anakamata nafasi ya nne kwa pointi 68, wakati huo Arsenal the Gunners yeye akiwa na pointi 66 mpaka hivi sasa. Sasa kwa upande wa Manchester United wanakamata nafasi ya sita wakiwa na pointi zao 58. Sasa kinachosubiriwa kwa sasa ni mechi za mwisho tu ndizo ambazo zitaleta uamuzi kamili katika vita ya Manchester City pamoja na Liverpool, ambao wote kwa pamoja watalazimika kushinda michezo yao, na endapo mmoja tu atapoteza mchezo na mwenzake kushinda, basi aliyeshinda ndo anakuwa amechukua kombe. Kwa upande wa Arsenal kwao, ingawa anahitajika kumwomba Mungu sana, lakini pia nako kidogo kuna ka ushindani fulani hivi, ambapo sasa atalazimika kumwombea Tottenham Hotspur apoteze mchezo wa mwisho halafu yeye ashinde. Itawezekana? Ndio kitendawili ambacho kilichopo hivi sasa, tunahitaji kusubiri muda tu ili kukitegua. Jurgen Klopp anasema kuwa aliamua kupumzisha baadhi ya wachezaji katika kikosi ambacho kimecheza siku ya jana na kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao mwisho wa siku wamemletea matokeo. Haya, tuendelee kusubiri ni nani ambaye atafanikiwa kuichukua ndoo ya EPL kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Mimi ni Harith Jaha.